Kurahisisha mipango, lakini kila mmoja alichokifanya kapeleka kosa. Inategemea umeelewaje. Naeleweka? Vumilieni basi. Niongeze mfano wa tatu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kujitanda mwili wake kwa kuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza serikali ya Tanzania haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Kwa hiyo kuna uhuru katika dola ya Tanzania, serikali ya Tanzania, kuna uhuru wa kuabudu. Na yeye kama rais pia ni mmoja katika hao wananchi, licha ya kuwa ni rais, lakini bado ni mwananchi, bado na yeye ana uhuru wa kufanyaje? Wa kuabudu. Kwa mujibu wa mafundisho ya dini yake, akaona ajistiri, na akiamini kwamba kwa kujistiri kwangu hivi naitendea haki katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inategemea umeelewaje. Kuna mtu akajiita yeye askofu, inategemea umeelewaje. Yeye akaona mavazi yale yanatangaza Uislamu, rais haruhusiwi. Yeye kaelewa hivyo, akakimbilia katika vyombo vya habari anavyovijua akimshambulia rais. Lakini kuna mwingine, inategemea umeelewaje, kaenda mbali zaidi. Kama kujitanda, mbona wapo masista huko kanisani nao wanajitanda? Hivi huyu anaumia kwa kujitanda? Kama anaumia kwa kujitanda, mbona hatujawahi kumsikia akiwashambulia masista? Huyu kapitia mlango wa uwani, shida yake Uislamu huyu. Inategemea umeelewaje.
Msalieni Mtume Muhammad.
Tukiwa na mchungaji wa sampuli hii, hata tukimpa mbuzi wote watagongwa na gari, watakufa wote, kwa sababu uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Alafu huyu anachunga watu huyu. Haya linafri, hebu tukadirie sawa. Katoa hijabu, ndio rais wa Tanzania, anatembea kifua wazi, mapaja wazi, ndio rais wenu huyo. Hivi kwenye dini ile hawafundishi maadili? Inategemea umeelewaje. Hiyo mifano sijaanza maneno. Na kuna watu kabisa wamejiweka mikononi kwa mchungaji kama wanaamini watakwenda peponi, mchungaji wao ndio huyo. Tafsiri yake nini? Inategemea umeelewaje. Anawafundisha watu wake wavae hovyo.
Inategemea umeelewaje.
Ngoja tuziweke chini hapa mjadala sio. Makuraishi toka kule, wao waliamini ili uwe mtume wa Mungu uwe tajiri, uwe mheshimiwa heshimiwa hivi, sio yatima. Yani wao akili yao walivyoelewa, haiwezekani huyu Muhammad ibn Abdullah eti yeye ndo awe mtume, anakuwaje? Waliwahi kukaa na kujadili, Akasema lam yajidi llahu lihamli risalatihi illa hadha alyatima almiskina lam yakun llahu liyatruka aludhamaa alkibara min ashrafi quraishin wa thaqifi wa yursila hadha. Ina maana Mungu kaangalia sisi sote tuliokuwepo duniani, hakumpata anayefaa kumkabidhi utume, kaona mpe huyu yatima maskini rofa rofa ndo awe mtume wetu. Haiwezekani huyu kuwa mtume, huyu feki, kwa sababu Mungu hawezi kuwaacha na kuwanyima utume watu waheshimiwa, watukufu, mabwana wakubwa katika wale watukufu watukufu wa Kikuraishi na Wathaqifu, watu wa Taif. Walielewa vibaya, walijadili katika aya nambari 31 surati Zukhruf, 31 surati Zukhruf. Qur'ani inanukulu walichosema, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhimin. Kama hii Qur'ani kweli ni maneno ya Mungu, kwa nini basi isingeteremshwa kwa mtu ambaye ni mtukufu babu kubwa katika wakazi wa miji mitukufu hii Maka, wakimkusudia Walid ibn Mughira na kule Taif, mtu katika koo la Banu Thaqif, Urwatu ibn Mas'ud Thaqafi, anapewa huyu. Walielewa vibaya. Mungu alisema kwa kukasirika, 32 shuka. Hiyo ilikuwa ni 31, 32 shuka. Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, sio sakharia au sikhiria, sukhriya. Shekhe yuko mbali, alafu sasa usiku ushakwenda, yani ingekuwa mapema mapema kidogo tungeishi hapa.
Endelee tuishi.